Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye mchambuzi wa masuala ya kisiasa, namzungumzia Profesa Herman Manyora, ameweza kufunguka na kusema kwamba wale ambao wanamlaumu Raila Amolo Odinga kwamba hajaweza kufanya kazi yoyote, wakisema kwamba Raila ni mbinafsi, anasema kwamba Raila sio mbinafsi. Kulingana na mheshimiwa ambaye ni Profesa Herman Manyora, anasema kwamba wengi wanamlaumu Raila kwamba hajaweza kusaidia watu wa kwake, wakisema kwamba ama wakijaribu kumlinganisha na Rais William Ruto, wakisema kwamba Rais William Ruto ameweza kuwateua wale ambao ni watu ambao walikuwa na wanamsaidia kuweza kupata ama kupita kura kwenye uchaguzi uliopita. Lakini kulingana na Profesa Herman Manyora anasema kwamba Raila hawezi akaweza kufanya ule uteuzi kwa sababu yeye kwa sasa hayuko kwenye ama hayuko ndani ya serikali, na kwa hivyo Ruto anatumia muda huo kuweza kuwapatia wale ambao ama kuwapatia nyadhifa mbalimbali wale viongozi ambao waliweza kusimama naye wakati alipokuwa akiwinda kura. Na Herman Manyora anasema kwamba si eti kwamba Raila Amolo Odinga hajaweza kusaidia. Raila Amolo Odinga aliweza kuwasaidia wakati ambapo alikuwa anahudumu kama waziri mkuu hapa nchini Kenya, enzi zake rais mstaafu na mwenda zake, namzungumzia Mwai Kibaki. Anasema ama Herman Manyora anasema kwamba Raila aliweza kusaidia wale ambao ni wafuasi wake ambao walikuwa katika eneo la kule Western, ambao aliweza kuwasaidia wakaweza kuingia kwenye siasa na kuweza kuingia ndani ya serikali, akitumia mfano mzuri wake Musalia Mudavadi, ambapo aliweza kumsaidia Mudavadi akaweza kuingia kwenye serikali enzi zile. Kwa hivyo Herman Manyora anasema kwamba hakuna haja ya Wakenya kuweza kumlaumu Raila kwamba Raila ni mbinafsi, labda Raila hasaidii watu, wakisema kwamba huo si ukweli. Sijui kama unakubaliana na maneno haya yake Profesa Herman Manyora akisema kwamba Raila Amolo Odinga si eti kwamba ni mbinafsi, ni nafasi ambayo hajaweza kuipata. Nipatie maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.